Mungu alipomlaani Kaini, Kaini alilalamika kwenye Mwanzo ile 4:14. Na miongoni mwa mambo ambayo Kaini alilalamika, alimwambia Mungu, sasa ukinifukuza kwenye uso wa nchi, nitasitirika mbali na uso wako. Aha, ni konsepti kubwa sana aliongea Kaini, lakini hakuna mtu aliyejua kwamba aliongea kwa mantiki gani. Sikiliza, anamwambia tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Okay, kwa hiyo nisikilize vizuri. Kwa hiyo njoo hapa. Mungu alipomfukuza huyu mtu, anamuondoa kuonekana kwenye uso wake. Kwa hiyo wakati watu wanamtafuta huyu, hawatakuwa na hofu ya Mungu kumfanyia chochote. Kwa nini? Kwa sababu amefichwa mbali na uso wa nani?